Mke wangu, hebu ngoja mimi nitoke kidogo niende kwenye mizunguko yangu. Sielewi, sielewi, sielewi kabisa yani. Na uko ndani kama unavyojua kueleweki. Na yule anayependa kuombaomba sambusa leo kazi ipo hapo.
Mume wangu, yaani kila siku wewe uelewi. Unachonishangaza huko kutoka unakotoka, unatoka unaenda kufanya kazi, lakini ukirudi wewe huelewi. Nashindwa kuelewa kabisa kabisa kabisa. Kazi unafanya, hela zako zinaenda wapi? Hela zako unafanyia nini mume wangu? Eh? Kumbuka na mimi mwanamke ninahitaji nivae nipendeze, lakini imekuwa mimi si wa vijola vipya, si wa viatu vipya, si wa rosheni wala mafuta. Yaani mwanamke alimradi tu mwanamke, mpaka nashindwa kuelewa.
Mke wangu, mimi sio nafurahia ujue hii hali tunayoishi hapa ndani. Na mimi sitokaa nikafurahi kabisa watoto wangu nawaacha kwenye mazingira magumu. Hicho kitu hata mimi mwenyewe akiingia akilini. Ninajua kabisa nina watoto hapa nyumbani. Au unamaanisha mimi siku hizi nacheza kamari?
Mimi sijamaanisha hivyo. Kumbuka mimi ni mwanamke, ninahitaji kupendeza. Hivi vijola sijui hata vya mwaka gani, na kama ningekuwa sio mtunza, naona saizi natembea uchi. Najisikia vibaya navyoona wapangaji wenzangu. Leo nakuta mtu anatoka na kijola kipya, leo sijui ana rosheni, leo perfume sijui nini, lakini sio mimi. Nipo kama mbibi.
Lakini mke wangu, kwenye sehemu ya uvumilivu ni sehemu ya maisha wanandoa. Kwa hiyo ukianza kufuatilia masuala ya jirani, jirani akipika pilau, uwezo wetu sisi wa kula ugali na nyanya chungu, unamaanisha kwamba mimi labda nikienda kazini nikipata pesa na nacheza kamari?
Kila siku wewe uwezo hauna, kila siku mume wangu uwezo hauna.
Sasa nisikilize. Hapo penyewe nimepigiwa simu tu ya kwenda kuziba kiraka. Wewe ushaanza tena tu hapa tuendelee kubwatizana hapa. Dakika ya mwisho tena nichelewe, kiraka chenyewe nikute kishachukuliwa, nirudi tena mikono mitupu. Sijui ndio utafurahia. Yaani wewe hakujawahi kuamka hapa nikakuaga tunaenda kazini hatusiongee kitu. Siku nyingine hebu kuwa tena na mdomo wa heri, nenda mume wangu, urudi salama, uje na chochote kitu.
Nisikilize basi, mimi sio kama naongea hivyo labda kwa sababu sijui nini. Nina madeni kibao huko madukani, yaani ninadaiwa, ninadaiwa mpaka sielewi, maana nimekopa mpaka basi. Yaani hata sijui yule mtoto leo anakula nini. Hebu niambie, nitaendelea kuvumilia hii hali mpaka lini? Eh?
Mke wangu, hebu nisikilize. Unajua bwana, kwenye maisha mimi labda huwezi kuniambia kwamba mimi labda niwe ninafanya makusudi wakati ninajua na watoto hapa nyumbani. Hebu naomba hii nafasi isiwe endelevu ya kulumbana kama hivi. Mungu ngoja mimi niwahi kazini.
Sawa, kwa kuwa umeniambia unaenda, baadaye utarudi, haina shida. Mimi nitaendelea kuvumilia, wewe nenda.
Haya, poa, usijali.
Sawa.
Niambie.
Nakupenda.
Kweli.
Asante.
Yaani ujio wako kwangu umenifanya nimsahau kabisa mke wangu.
Lakini mimi pia si ni mke wako.
Unanifurahisha. Najua. Lakini sijui hata nijieleze nini. Nahisi hata nimeokota chungwa chini ya mpera.
Sitaki.
Una mdomo mzuri. Thomas.
Sikia amani mpaka kwenye moyo wangu.
Nipo kwa ajili yako. Jisikie vyovyote vile ambavyo unahisi.
Kweli. Najua hamchelewi kubadilika. Ukishaona mtu anakupenda basi kishakuwa kitu chako.
Mimi kwangu mimi na wewe haiwezi kutokea. Yaani nakupenda leo, kesho na milele yote. Yaani wewe miaka nakwambia mimi ni mbaba ya mjini. Tembea na mimi baba upate vitu vizuri mjini hapa, si unanielewa? Yaani mimi sasa hivi huu mji wote nishaukamatia huko hapo.
Kwanza. Acha we. Kweli?
Onaje? Show zangu mimi sio mjini. Mimi habari zangu nzito. Aha, sasa basi. Kuna mkaka mmoja hivi black black hivi ana black fulani hivi. Sasa hivi nimemshikilia yupo hapa.
We. Yupo hapa kiganjani na
Unamjua kwanza na wewe?
bado sijamjua vizuri.
Bwana mkaka mmoja hivi smart smart akipita anakuwa msafi.
Ah, yule mzungu si mzungu.
Ah, mimi sitaki kujua mzungu, mchina wala Mwarabu wala Muhindi. Hapa mimi yoyote anakuja kwangu mwenye hapa anashikilia.
Acha we.
Sasa huyo huyo mkaka sasa hivi baba, yani hapa ndo kila kitu. Achomoki, nimemshikilia mtoto wa kike.
We.
Aendi popote.
Acha we. Yule jamaa unaye umepita naye.
Unasema huyo, yani hata wewe
Sema sina hela.
utaishia kutamani hivyo hivyo bibi. Hapa tatizo mpango ni pesa, si unanielewa? Hela ndo kila kitu.
Jamani, hizi pesa hizi.
Kwa hiyo sasa hivi yule mbaba ndo kashakuwa wangu na hapa hatoki ng'o, labda mfuko wake utoboke au kitoboka, mimi naye hapana, tunaishia hapo hapo
Hatari hatari. Sasa dada yangu, mimi cha kushauri kwenye madili yako, mimi kwanza nitakuwa nakuletea madili kwa sababu mimi hapa mtaani huwa wananijua vizuri. Nakutana na mwanamke ya kila design, ushanielewa vizuri, wenye shape zao. Nakutana na wanaume, nimechanganya mimi si nishavurugwa, nakutana mimi na wanaume wa kila design, ushanielewa vizuri, wenye pesa zao, wenye magari, wenye nini, wenye kila kitu. Mimi nikishapata nitaambia kuna dada yangu hapo, mzungu sio mzungu, Mwafrika sio Mwafrika, ushanielewa vizuri.
tena.
Mimi nitakuwa nakurusha tu yaani nakudumbukiza, ushanielewa vizuri, wewe wamiminye.
Wale siasa akisema wajipange hapo foleni moja moja, kikubwa ni pesa tu, unanielewa? Hebu ndo nipeleka
Na mimi siku moja moja unanipa
kusha nini?
siku moja moja.
Nakupa nini?
Basi basi basi, tueleze. Dadangu, tushafika eneo la tukio, ndio lile pale. Tushafika tayari. Nikwambia tushafika kweli hapo. Tayari tupo kwenye eneo la tukio. Nisikilize kwa makini nikupange sasa. Nenda pale. Nenda kajimwae. Nenda pale kapige mtu. Kwa sababu yule anatoka na mume wako. Mimi nimeona kwa macho yangu mawili. Anatoka na mume wako kabisa, ni mume wako, usingizi wako. Ndio anatoka naye yule dada. Mume wako kabisa.
Una uhakika nikienda pale nitamkuta huyo mtu?
Yupo na sio mtu, sio siki, yani siki dada fulani hivi hataki eleweki, lakini hata shepu sijui, yani sisimizi sio sisimizi, chiriku sio yani hataki eleweki. Wewe mwenyewe hapo una shepu hapo, dadangu una shepu, ushanielewa? Sijajua sio wanaume sisi tuna tamaa gani, kenyewe hata kaeleweki pale. Kwa cha kupanga hapa,
Yukoje koje huyo mtu?
mwembamba ana shepu, yani mwembamba si amechoka choka, sijajua si amechoka choka choka pale. Ila mimi siendi.
Sasa wewe sikiliza, naenda kulianzisha sasa hivi, yaani labda nisimkute.
Sasa hiyo ndo pointi yangu. Nenda dada kajimwage.
Haiwezekani. Yaani nilijua nakuja kukutana na mtu katika watu, kumbe kinyangalika wewe, malaya mkubwa.
Unajulikana jiji zima.
Dada taratibu. Tena uende kwa nukta. Umekuja kwenye mji wa watu. Alafu jambo la pili, asante sana kwa kunipigia promo ya kazi yangu, maana umalaya ndo unaniweka mjini. Kingine, mimi nina wanaume wengi, sijui unamzungumzia mwanamume yupi hapa.
Sikiliza nikwambie, mpaka unaona nimekuja kwenye mji wako, basi ninajiamini. Hivyo basi, kuna chochote ulichonizidi cha kukufanya wewe umshikilie, umfanye mume wangu asirudi, nipate shida, niteseke kwa ajili yako wewe.
Ndo nimekuzidi dada, yaani hapo ndo nilichokuzidi hisho, na ndio maana mume nimekuzidi nikammiliki alali hapa yaoge hapa nje bila kuniona mie, hapumui hanywi maji ali bila kuniona mie, akakutelekeza wewe na familia yako huko. Hicho ndo nilichokuwa, ndo kazi yangu na mjini, si unanielewa?
Malaya mkubwa wewe.
Alafu nipo kichwa kizima kutelekeza na familia yako, ungekuwa una muhendo na unamuweza asingekuacha dada, sijui unanielewa eh?
Sasa nisikilize nikwambie, na ndio maana aliniweka ndani kwa sababu aliona wewe ni malaya tu kama malaya wengine.
Nini? Kwa hiyo nanusu nini? Ehe. Dada, ningekuwa malaya nisingemfuga ndani.
Naomba achane na mume wangu, umenielewa? Naomba achane na mume wangu, iwe mwanzo na mwisho.
Simuachi, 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 simuachi.
Muone kwanza kwa uzuri gani uliokuwa nao wewe, eh?
Na uzuri angekuzidi, angekukimbia, angekukimbia, angekutelekeza watoto wako, ungekuwa mzuri, angekutelekeza. Una kipi? Nimekuzidi shogangu, jiulize, jitathmini kuanzia juu mpaka chini.
Sasa nisikilize nikwambie, naomba unisikilize.
Una cha kuniambia dada? Huna kuni.
Nimeshakuvumilia vya kutosha, inachoka.
Kwa hiyo unasemaje?
Naomba iwe mwanzo na mwisho.
Hakuna action nataka ninge kalini kwa nukta mpuuzi.
Unataka
Mlango kama mimi.
yaani wewe
Jamani, kwa tatizo nini jamani? Wewe tulieni, huu mji wa watu nini?
Niache.
Huu mji wa watu jamani, tafadhalini.
Niache. Nifundishe mkumbavu wewe.
Tumwepushe ibilisi.
Eti nyako muone
malaya huyo.
Nyumba hizi
malaya kazi yangu, ndo kazi yangu
Malaya humu ndani.
nyumba hizi za kupanga. Wewe dada.
malaya na kamjini mbwa wewe.
Nyumba hizi za kupanga. Wewe. Hebu tulia.
Ndo kazi yangu.
Wewe dada, nyumba hizi za kupanga za watu. Wewe vipi wewe?
Sasa naomba niache nifundisha adabu.
Hakuna.
Nini?
Wewe.
Nini? Nini? Nini?
Tumwepushe ibilisi. Nyumba za watu.
Nisikilize nikwambie, nisikilize wewe dada.
Wewe.
Nini?
Nitakuja nikufanye kitu kibaya.
Wewe.
Huwezi, huwezi, huwezi kunguni wewe, huwezi.
Mr. Wewe, tulia tulia.
Sema na mume wako, sema na mumeo.
Ni vipi nyinyi? Hakuna. Wewe.
Ongea na mume wako mbwa wewe.
Wewe dada, wewe.
Nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe dada.
Ungekuwa mwanamke angekuacha.
Tumwepushe ibilisi. Nyumba za kupanga za watu hizi.
Una cha kunifanya, una.
Wewe.
Una cha kunifanya niache.
Wewe dada wewe.
Yaani nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe.
Wewe. Wewe dada wewe.
Una.
Sikiliza, naomba iwe mwanzo na mwisho.
Nyumba za kupanga za watu. Ni vipi nyinyi?
Achana na mume wangu.
Simuachi, simuachi.
Mwepusheni ibilisi.
Yaani nikirudi tena hapa
Wewe.
Nini utanifanyaje? Utanifanyaje?
nitakuja nikufanye kitu kibaya.
Utanifanyaje?
Nyumba za kupanga, nyumba za watu.
Niache bwana.
Nyinyi, hebu mwepusheni ibilisi.
Utanifanyaje? Niache! Muangalie kichwa kibaya cheusi.
Nyumba za watu. Hebu nipunguzeni kelele nyinyi watoto nyinyi vipi?
Kidela kimekuwa kibaya pia. Eti mume wako, mume wako, mume wa mume wako.
Nyinyi watoto mmetumwa au mmerogwa? Mmetumwa na nani nyinyi?
Mume mjini wewe hapa.
Hebu niepusheni mambo hayo.
Tena wewe mwanzo wako na mwisho kanyaga hapa mpuuzi wewe.
Wewe. Wewe. Hebu mwepusheni ibilisi.
Wewe
Ongea na mume wako nyumbani kwako.
Wewe.
toka hapa,
Wewe.
Ongea nyumbani kwako ndio umalaya ndio kazi
malaya mkubwa.
Tokeni bwana.
yangu.
Mimi mambo sitaki mimi.
Umalaya ndio kazi yangu na nikaa mjini huko.
Sitaki mambo hayo nyumbani kwangu hapa kelele sitaki.
Wewe nini?
Wewe dada
Nini?
Nyinyi vipi
Nini?
wewe,
nyinyi?
Nini?
jiangalie.
Mwepusheni ibilisi ndio yaani
Nini?
Naomba ujiangalie.
wewe.
Sababu niache nimfundisha adabu.
Wewe binti wewe.
Nini? Nini? Nini?
Sitaki ibilisi mimi kwenye nyumba za kupanga
Siangalie.
Hebu toka na wewe hapa bwana.
hapa.
Panda hapa.
Nyinyi vipi nyinyi?
Toa kunguni kunguni zako hapa nyoko wewe.
Nyumba za watu hizo watu wamepanga hapa. Nyinyi vipi?
Ila kibaya. Mpuuzi kwa ndani masiku hapa.
Hebu tulie mambo hayo.
Nyoko.